Hifadhi za taifa zina mchango mkubwa kwa binadamu, ikiwemo kuendeleza uhai wa maisha ya binadamu pamoja na uimarishaji wa mazingira katika eneo ya hifadhi hizo. Mkuu wa Hifadhi ya Taifa Tarangire, Kamishna Msaidizi Mwandamizi Beatrice Modest Kessy, amesema jitihada za makusudi zinahitajika katika kuimarisha utunzaji wa rasilimali ili ziendelee kuwepo kwa maendeleo ya taifa.
Umuhimu wa hifadhi hatuuangalii tu kwenye kuingiza fedha, tunauangalia pia katika masuala ya mfumo wa ekolojia mzima, lakini pia masuala ya upatikanaji wa mvua, kwa sababu sisi tunatunza uoto wa asili ambao pia tunaamini unavutia mvua, lakini pia tunatunza aina mbalimbali za wadudu ambao ni wa muhimu sana katika maisha yetu sisi binadamu. Kuna nyuki, kuna vipepeo, kuna aina mbalimbali za hao wadudu ambao hata kwenye kilimo wanasaidia katika kuchavusha mimea.
SUNET TV imetembelea hifadhi ya Tarangire na kushuhudia ustawi mkubwa wa wanyama katika hifadhi hiyo. Akizungumzia changamoto ya uhalifu katika hifadhi hiyo, amesema mipango na mikakati mbalimbali imeandaliwa ili kuhakikisha uhifadhi unaostahiki katika hifadhi hiyo.
Kuna jitihada kubwa zinafanyika ikiwemo masuala ya ulinzi. Tuna kitengo cha ulinzi mkakati kwenye hifadhi ya taifa Tarangire ambacho kina askari ambao wana mafunzo na askari mahiri kabisa kwa ajili ya kufanya doria na kuhakikisha rasilimali zinalindwa na hakuna uhalifu unaofanyika ndani ya hifadhi.
Nikiripoti Shamur Amur, SUNET TV.